Kwa muda sasa hali ya usalama eneo la Likoni, Kisauni na Bombolulu imekuwa tete. Makundi ya vijana huhangaisha wakazi na kutatiza biashara zao, hali ambayo wengi wamekemea na kuisihi serikali kuu kuimarisha usalama. Mwanahabari wetu Chacha Joseph amezungumza na baadhi ya wakazi hao na kutuandalia makala yafuatayo.
Usalama ni mojawapo ya vigezo muhimu katika maisha ya binadamu na shughuli za utafutaji wa kila siku. Ila kwa wakazi wa Mombasa, hususan maeneo ya Likoni, Kisauni na Bombolulu, kigezo hiki kimekuwa changamoto kwa muda mrefu.
Kusema la kweli, nimekaa muda zaidi ya miaka 10 hapa na nimeona kweli vijana wetu bado, hata kama tuambiwa wamebadilika, lakini bado watoto wetu kweli wanaiba, wana master keys, wanafungua. Tumekuwa tukiripoti lakini hali imekuwa bado.
Wakazi wa maeneo hayo wanaishi kwa kuhofia maisha na mali yao kutokana na kuzorota kwa usalama, ambapo makundi ya vijana wahalifu hutekeleza wizi wa kimabavu usiku na hata mchana.
Wananchi tunatembea tukihofia maisha yetu iko hali ya hatari. Watembea wapokonywa simu, wapokonywa kila kitu mpaka ndani ya maduka. Sasa waizi wameanza kuingia.
Shida tuko nayo hapa ni ya usalama. Vijana wenzetu mkono mkono hapa na pale, kuiba mtu na simu yake ndogo kuiba.
Majirani zangu wameibiwa juzi tu vitu vya laki karibu 2 hivi, walipiga ripoti kwa polisi, hakuna suluhisho limepatikana, na kweli si rahisi suluhisho kupatikana.
Katika siku za hivi majuzi, inasemekana kumeshuhudiwa visa vingi vya wizi katika eneo la Bombolulu na mitaa mingine, ambapo wahalifu walivunja vibanda kadhaa vya biashara ikiwemo vya mawakala wa M-Pesa na kupora pesa na mali nyingine.
Kila kitu ikachukuliwa.
Kila kitu maskini. Na vijana hapa
Iitwaje USB kalindo nini ile. So wakavunja hapo.
mashini zote maskini ilikuwa tena anawakaribisha wala.
Alafu imagine walipoingia ndani, kwa sababu huko nyuma kuna wapangaji wakawashataa, wakafikiria ni yeye mwenyewe ndio.
Nyumba za ibada pia hazikusazwa na wahalifu hao kwenye operesheni yao ya kutafuta riziki kiharamu.
Jumapili iliyopita wezi walikuja hapa kanisani saa 8 usiku, kisha wakakata bamba wakiwa na nia ya kutekeleza wizi, kuiba vyombo.
Kusema kweli, hii eneo usalama yake imesorota. Waizi vijana wa eneo yetu area hii wanaiba, wanaingia misikiti, wanachukua mfeni, wanaingia kwa makanisa, wanachukua vitu vingine. Kwa hivyo hali ya usalama si sawa kabisa.
Mpaka leo makanisa imekuwa na wasiwasi. Mimi mwenyewe siku hizi siweki vitu kwa kanisa, nikiweka kwa kanisa sitapata, maana najua vijana wetu wamekuwa na mori, wamewachwa, wamekaa.
Na twasikitika pia hao vijana wetu, kwa nini wanaiba misikitini ama wanaiba nyumba ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ni laana kubwa.
Wakazi wa mtaa huo wanadai kuwa visa hivi vinachangiwa na vijana kukosa ajira ya kuwapatia kipato, ndiposa wanaamua kutumia njia ya wizi kujitafutia riziki.
Nafikiri hao vijana hawana kazi. Sasa ni njia moja ambayo kutafuta riski yao, yani anyang'anye mtu ndio waishi. Kwa hivyo nafikiri hali hiyo ndio imesababisha.
Mambo inakuwa mabaya kwa sababu wanakaa aito hawana kazi, alafu wanajikuta roho ya kutaka kufanya maovu inaanza kuwatokezea.
Nikizungumza na chifu wa mtaa wa Maweni, wadi ya Ziwa la Ng'ombe, Bernard Omolo, amethibitisha kuwepo kwa visa hivyo, huku akisema kuwa wanaotekeleza wizi huo ni vijana wenye umri chini ya miaka 18.
Kusema kweli, kwani kuna utovu wa usalama kwa upande wa vijana ama juvenile gangs wenye wako under 18 years. Wametusumbua kwa muda, hata sasa hivi tuko katika harakati ya kuongea na wao, maana wengine tumewashika, tumewaweka ndani. Wengine pia tumeongea na wao wakajaribu kubadilika, lakini hivi karibuni kuna wengine wametoka ndani. Sasa hao sasa ndio wanatupatia headache for now, maana hata kuna sehemu zimevunjwa, kuna kanisa wamevunja, kuna mambo ya M-Pesa na kuna hizi kesi za masimu simu watu wanaibiwa ibiwa, lakini wale wanaofanya hivyo hata si watu wakubwa. Na pia tukiwashika pia tuko na challenge, kwa tukiwashika wale macomplainant hawataki kwenda kufuatilia kesi. Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo.
Kwa hivyo siwezi kusema hakuna shida ya usalama hapa. Shida ya utovu wa usalama iko, na iko kwa vijana wadogo wenye wako under 18 years. Hata majina zao tuko nayo, profile yao tuko nayo, tunawashughulikia. Hata hivi saa hii kuna wengine wako katika orodha ya serikali, majina zao ziko kule station wanatafutwa.
Aidha, wakazi hao wanapendekeza kubuniwa nafasi za kazi za kuwashughulisha vijana ili kuwaepusha kutokana na kujihusisha na visa vya uhalifu.
Tatizo hili la ukosefu wa usalama limechipuka na tulikuwa tumetulia kwa muda. Kuna wakati tumelivalia njuga, vijana waka reform, lakini kuna wenye hawaja reform.
Ni vijana hawa ilikuwa wametulia, ma reformers, serikali ikachukua chief, DO, OCS wameweka mikononi. Lakini mwisho wa siku reformer umempa nini ajishikilie? Kitambo aache wizi. Hakuna kitu amepewa. Reformer yuko pale, bado atafanya kazi yake ya wizi.
Kuwafanya wawe wabunifu, waunde vyama vyao vidogo vidogo, wachukue mikopo, wajiandikishe, wachukue mikopo, waanzishe uzalishaji wa kuku za mayai, wafuge kuku za nyama, wajaribu kufanya biashara ndogo ndogo, wajaribu kufanya garbage collection, wajaribu kufanya car washing. Watajiajiri, manake kila mmoja hawezi kutoshea nafasi ofisini kuajiriwa.
Vijana 12 ambao walijisalimisha, lakini kuna wengine hawakujitokeza. Na huu uhalifu unazidi kudorora kwa sababu ya wale wengine ambao hawakujitokeza. Na pili, hawa tuliwatoa kule lakini hawana ajira. Tunatakana unapomtoa mtu mahali, unamweka mahali, unampatia kitu ya kufanya.
Chacha Joseph, Boss TV, Mombasa.